Katika kitabu cha Biblia cha Mwanzo sura ya 2 fungu lile la 17, Mungu anamwambia Adamu ya kwamba asile. Biblia inasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda mti huo utafanya nini? Utakufa hakika. Shetani akaja na injili nyingine, akaanza kumwambia mwanadamu ya kwamba ukila hautafanya nini? Hautakufa. Mafundisho mawili yanagongana. Mungu anamwambia mwanadamu utakufa hakika, shetani anamwambia hautafanya nini? Hautakufa. Nani majibu yake yalionekana kufanya kazi? Baada ya muda kidogo tu wanadamu wakaanza kufa, na hivyo shetani akaona ili aendelee kutunza uongo wake, akatengeneza fundisho la kwamba mtu anapokufa sio ndio mwisho, kunatokea transformation of consciousness, anahamishwa tu kutoka ulimwengu mmoja kwenda mwingine, na anaendelea kuishi akiendelea kujielewa. Na hivyo wanaumizimu wote na waabudu mashetani wakachukua fundisho hilo la kutokufa kwa roho. In fact, fundisho hili lina mafundisho mawili ya msingi. Ibada ya umizimu inadai kwamba wafu hawajafa. Ibada ya umizimu, msingi wa msimamo wake ni kwamba watu huwa wanaendelea kuishi baada ya mwili kufa, na kwamba mara kadhaa kwa hali ambayo haijaeleweka tunaweza kuwasiliana na wale waliotutangulia. Hao ni waandishi wa vitabu vya umizimu, J. Arthur Hill kwa kitabu cha Spiritualism, History and Phenomenon and Doctrine. Lakini kuna mwingine ambaye yeye ni practice, anafanya hayo mambo, anaitwa William Gladstone. Anasema hakuna kifo makaburini. Ninaongea mara nyingi na waliokufa. Siwezi kuwa na mashaka kwamba watu wanaishi maisha baada ya kufa, kwa kuwa mara nyingi naongea nao. Wapendwa, huo ndio msingi wa mafundisho ya umizimu. Norman Vincent Peale anaandika, anasema pande zote za kifo zinaishi katika ushirika, uhusiano usiokoma. Mambo yote haya hutudhihirishia kwamba wapendwa wetu bado wako hai. Tutaungana pamoja nao, lakini kwa sasa tutaendelea kuhusiana ama kuwasiliana na wapendwa wetu walioko katika ulimwengu wa roho ama umizimu, kwa Kiingereza spiritualism. Kwa hiyo fundisho la umizimu msingi wake ni huo. Bishop mmoja anayeitwa Bishop Pike mwaka 1966 mwanaye alijipiga bastola akafa. Jambo la kushangaza, wiki mbili baadaye alipoenda katika nyumba yake, kila saa iliyopo katika nyumba yake ilisimama katika muda exactly saa 2 na saa 8 na dakika 19. Saa ya sebuleni, saa ya chumbani, saa zote hadi saa ya mkononi ikasimama kwa muda huo. Akaona kwamba labda mtoto wake anajaribu kuwasiliana nao, maana halikuwa jambo la kawaida. Kwa hiyo Pike akaenda kutafuta hawa spirit medium, hawa watu wanaounganisha watu na wafu. Akamuunganisha na kijana wake. Alivyomuunganisha akamwambia mambo yakoje huko. Kijana huyo akaanza kumwambia maisha huku ni mazuri. Huyu padri akamwambia vipi kuhusu Yesu? Huyu kijana wake akamwambia, oh, unazungumza Yesu. Yesu hapa ni mtu mzuri tu na ni nabii, lakini sio Mungu, ni mwanadamu tu wa kawaida. Kisa hiki kinatuambia kuanzia siku hiyo bishop huyo akaanza kuamini umizimu. Bishop huyu kosa lake lilikuwa nini? Bishop huyu kosa lake alienda kuuliza habari kwa wafu. Na Biblia inazungumza nini? Kitabu cha Isaya 8:19. Na wakati utakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi na walio kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Mungu amekataza mawasiliano na watu waliokufa. Kwa nini? Kwa sababu kwa kufanya hivyo unafungua mlango wa kuwasiliana na mashetani moja kwa moja. Utaniuliza, je, mtu akifa kitu gani kinatokea? Maana kifo ni habari isiyozoeleka, ni mgeni asiyozoeleka. Kifo hakiwezi kuzoeleka, na hivyo watu hutamani kujua nini kinatokea mara baada ya maisha ya kufa. Ayubu anauliza katika Ayubu 14:14, mtu akifa, je, atakuwa na uhai tena? Nini kinatokea mtu anapokufa? Uelewa wa fundisho hilo utakusaidia kukuepusha na kukulinda dhidi ya mlipuko wa umizimu unaoupata ulimwengu huu na utakaoendelea kuupata mpaka mwisho wa wakati. Katika kitabu cha Mhubiri 12 fungu la 7, Biblia inasema, nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa, na roho humrudia Mungu aliyoitoa. Kwa hiyo mtu anapokufa nini kinatokea? Mtu anapokufa kunatokea separation, utengano kati ya mwili na nini? Na roho. Mwili mavumbi unarudi kwenye udongo na roho inamrudia Mungu. Sasa ili ulielewe hilo vizuri, ni lazima turudi nyuma kwenye uumbaji tujue Mungu aliumbaje. Kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi. Kwa hiyo Mungu akatengeneza udongo, akamuumba mwanadamu na viungo vyake vyote. Alivyomaliza akampulizia. Biblia ya Kiingereza inasema akabreathe into his nostrils, akampulizia pumzi ya uhai. Nostrils ni pua. Akampulizia pumzi ya uhai, mtu yule akawa hai. Na mtu ni combination ama ni muunganiko wa vitu viwili, udongo na pumzi ya uhai. Na pumzi hiyo ya uhai ndiyo mara nyingine inaitwa roho. Katika kitabu cha Ayubu 27 fungu la 3, Biblia inasema kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu na roho ya Mungu i katika nini? Pua yangu. Kwa hiyo roho ni sawasawa na pumzi, ni upepo. Roho haiwezi kujitegemea yenyewe halafu ikawa conscious. Hapana. Roho unapojumlisha na mwili ndipo unapata kiumbe conscious. Roho kwa tafsiri ya Kigiriki na Kiebrania zote humaanisha pumzi, yani kama upepo. Tofauti ya kwamba pumzi ama roho inayotoka kwa Mungu inakuja na uhai. Haleluya. Ikiwa utakumbuka vizuri katika kitabu cha Ezekiel sura ya 37, Mungu anamwambia Ezekiel, toa unabii, mifupa iishi. Alafu baada ya ile mifupa kupata nyama, Mungu anamwambia toa unabii, upepo uje. Upepo ukapuliza, pumzi ya uhai ikaja, na wale watu wote wakawa hai. Kwa hiyo roho, wapendwa, ni sawasawa na pumzi. Roho sio kitu kingine cha tatu kinachoweza kujitegemea pasipo mwili. Na kama vile mwili pasipo pumzi ndiyo sawasawa na mwili pasipo roho umekufa. Kwa mtu alipoumbwa ilikuwa ni mavumbi jumlisha roho ama pumzi ya uhai, unapata kitu kinaitwa nafsi hai. Mtu anapokufa Mungu anaondoa pumzi ya uhai, unapata mwili uliofanya nini? Uliokufa. Ni kama taa vile, unapo umeme unakuwa haupo, inakuwa haiwaki. Unapowasha umeme, taa inakuwa oni. Vivyo hivyo unapoondoa pumzi ya uhai, mtu habakiwi na uhai ndani yake. Katika kitabu cha Zaburi 146 fungu la 4, Biblia inasema pumzi yake hurudia, pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake. Siku hiyo mawazo yake hufanya nini? Hupotea. Mtu anapokufa mawazo yake yote yanapotea, kumbukumbu lake lote linasahuliwa, inakuwa kana kwamba umeformat. Wangapi wameshawahi kuformat memory card ama hard disk ama flash? Kwa mtu anapokufa mawazo yake yote yanafanya nini? Yaani unakuwa kama umeformat. Lakini habari njema ya kwamba kama vile tunavyoweza kuback up data zikarudi, siku moja Bwana atakapotufufua tena ata back up kumbukumbu zetu. Haleluya. Sikiliza wapendwa, sasa utajiuliza, je, mwili huenda wapi ama roho hiyo huenda wapi? Biblia inajibu katika Ayubu 17 fungu la 13. Ninaipenda zaidi tafsiri ya King James Version ya Kiingereza. I will wait for the grave as my house. Kuna wimbo mmoja unaimbwa wa Kikristo unasema kaburi ni nyumba ya nini? Ya milele. Wafu wanasalia katika makaburi yao kwa sababu ndiyo nyumba yao, hawaendi popote. Sasa wanaumizimu wanadai wafu wanajua kitu. Biblia inasemaje? Je, wafu wanajua kitu? Mhubiri 9 fungu la 5. Kwa sababu walio hai wanajua kwamba wanakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Ana Biblia inasema wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limefanya nini? Limesahauliwa. Ayubu 14:21, wanawe hufikiria heshima, wala yeye hajui. Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari.
Nimeona, nimeshuhudia visa kadhaa vya kustaajabisha. Mtu amekufa, anazikwa ndani ya Range Rover, anazikwa ndani ya gari la kifahari, wakidhani ni heshima kubwa. Biblia inasema wanayofikiria heshima, lakini yeye hana. Kule Kongo.